Kwa niaba ya viongozi wenzangu hapa, kwanza tungependa kutoa salamu za rambirambi kwa Wakenya wote ambao wamepoteza maisha kwa sababu ya msukumo huu ambao tumeshuhudia kwa siku chache katika nchi yetu. Tunawapatia familia zao pole, tunawaombea Mwenyezi Mungu awape nguvu, na tuambie historia ya Kenya ikiandikwa watakumbukwa pakubwa katika mchango wao katika kujenga demokrasia ya nchi yetu. Vile vile tuwapatie wengine pole ambao wako katika masipitali. Na tumesema tumekutana kama jimbo hili la Pwani na tukawaambia wale ndugu zetu, lau kama mko masipitali na unahitaji msaada wetu, milango yetu yako wazi kwa matibabu ama kwa aina msaada wa aina yoyote ile ambaye ungetaka kwa viongozi hawa. Tumejitolea kusimama na wale ambao they need our help. Wakitupigia tutakuja kuwasaidia. Lengine la muhimu ambaye ningetaka kusema leo ni kwamba Kenya imefungua ukurasa mpya wa mambo ya demokrasia. Na niwaambie Wakenya wenzangu, imechukua watu wanaoitwa Gen Z kutambua kama Kenya inaweza kuwa Kenya ambayo haina ukabila, haina dini, haina rangi, haina tofauti yoyote. The people that took to the streets, watu ambao wameenda mabarabarani, hawakuangalia dini ya mwenzao, hawakuangalia kabila, hawakuangalia rangi, hawakuangalia vyama vya kisiasa, hawakuangalia tabaka za watu zinatoka wapi, hawakuangalia wanasiasa wao ni nani. Walikuja kuzungumza matakwa yao kama Wakenya. Na sisi hatuna budi bali lazima tuwapatie hongera ya nguvu katika dhati ya moyo wetu. Na pia tuseme ni funzo ambaye tumesoma sisi ni kwamba iko uwezekano Kenya inaweza kushikana bila ukabila, bila tabaka mbalimbali, bila udini, hata kuangalia rangi. So we've learned very important lessons kutoka mazungumzo haya yamepita wiki mbili zilizopita. Na sisi hatuna budi bali tuwapatie hongera kwamba you have shown us Kenya inaweza kuwa tofauti. Na kazi nzuri ambayo umefanya imeonekana, hata haina haja kusema. You came out, mmezungumza, mkasikika. And we want to encourage you, msinyamaze, kitu ikiwa jambo la kusemwa lisemwe. Na vile vile tunataka kutoa caution kwa ndugu zetu ambaye wako katika vitengo vya usalama, hususan mambo ya polisi kutumia mabavu ya kupita kiasi ama excessive force, ama kutumia risasi ama nguvu nyingi kuumiza hawa vijana. Tunatoa a word of caution. Polisi, vijana hawa wakiingia barabarani, nimewasikia wao wenyewe wakisema hata nyinyi tunawatetea. So we are reminding you, tafadhali, manufaa yale ambao wanayataka yakija itakuja kwa Wakenya wote, polisi included. So tafadhali polisi, muache kutumia nguvu za mabavu. Na vile vile tumeona kazi nzuri ambayo vijana wamefanya, isipokuwa hapa Mombasa jana na pale Diani ama Ukunda jana na Kilifi, kuna vijana ambayo wamechukulia nafasi hii wakaingia kwa mapanga na wakaanza kuumiza wengine. Tafadhali wale vijana ambao waliingia jana hapa Mombasa, Kilifi na Kwale, msiharibu kazi nzuri ambayo inafanywa na vijana wengine kwa mazungumzo ya kitaifa. Tafadhalini, tafadhalini, kwa sababu vijana walioingia kwamba barabara si wahalifu, So wale wa jana na Nairobi kulikuwa very peaceful. Walikuwa jana wanatembea, wanaimba, wanazungumza. Wale waliharibu jana hapa, tafadhali we caution you. The conversation is greater. Usituharibie, mazungumzo ni makubwa. Mambo ya nchi inavyopelekwa. So usiingie ukaharibu na vipanga vyako kidogo and then baadaye uharibie wengine wengi ambao ni wazuri. La mwisho ni kwamba sisi tumekutana hapa, tunasema sauti ya Mkenya lazima isikizwe. Sivyo? Watu wametoka wakasema mswada ukataliwe. Tafadhalini vile vyombo husika, everybody that is concerned, tafadhalini jifunzeni kusikiza sauti za wananchi, kwa sababu mwisho wa kwisha nyinyi mnaongoza ama sisi wote, uongozi wetu ni kwa mwananchi. So we are urging wale ambao watahusika, please listen to the voices of the people.